Unayetazama kipindi hiki kupitia mitandao ya kijamii, maana yake Facebook, YouTube, Instagram. Kwanza nikusalimu kwa jina la Bwana wetu na Mwokozi wetu Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Kama ambavyo kichwa kimesema hapo juu, namna ya kupata mioyo ya matajiri na wafalme na viongozi. Ukitaka kupata kibali au mioyo ya matajiri wenye mamlaka, wenye vyeo, basi tenda haya yafuatayo. Sema haya ambayo nitakayokuelekeza, yaishi hayo, na utapata kibali na mioyo ya matajiri. Ninaposema matajiri, ina maana wenye ng'ombe nyingi, wenye magari mengi, wenye viwanda, wanaomiliki usafiri mkubwa wa anga, wana meli wengine, wana ndege za usafiri wa anga, wana mashamba maekta na maekta, wana makampuni makubwa ya utalii yanafanya vizuri kitaifa na kimataifa. Wanataka Mungu akupe mioyo yao ama kibali, kwa maana ukitembea na matajiri 10 wewe utakuwa tajiri wa 11. Ukitembea na marofa 7 wewe utakuwa rofa wa 8. Ukitembea na wenye hekima 3 wewe utakuwa mwenye hekima wa 4. Ukitembea na wapumbavu 4 5 wewe utakuwa mpumbavu wa 6. Kwa kuwa ndege wanaofanana huruka pamoja. Biblia inazungumza kwamba hizi nguvu zote ambazo watu wanazo, mali, madaraka, cheo, vyovyote utakavyoita utajiri, shina lake ni Mungu. Mtu apatagi utajiri au vyeo tu kienyeji yenyeji, hapana. Anakuwa Mungu ameruhusu kupitia mifumo yake, taratibu wake, kanuni zake, ambao tunaziona zingine, mifumo yake mingine tunaiona, mingine hatuioni. Lakini kabla kitu hakijatokea, kwanza kinaanza kwenye ulimwengu usioonekana kwa macho ya nyama. Ndio maana mitume walisema, wakati wote mkitaka mshinde vita vyovyote, elekezeni mashambulizi, silaha zenu kwenye ulimwengu usioonekana, usio dhahiri. Kwenye ulimwengu usioonekana, elekezeni huko hizo silaha zenu. Samahani. Ukitaka kushinda, basi silaha zenu elekezeni huko, zianzie huko. Baadaye mtaona yale mashambulizi yenu makubwa ambayo mnapeleka katika ulimwengu usioonekana, usioshikika, usiofikiwa kwa fahamu tano za mwanadamu, yani macho, kunusa na pua. Mtaanza kuona udhihirisho wake katika ulimwengu huu wa kawaida. Kwa hiyo ukiona mtu tajiri, Biblia inampa wajibu wake, inasema asijivune, asitumie nguvu yake ya utajiri kunyanyasa watu, cheo chake, madaraka yake, hicho tu ndio wajibu wake. Na pia katika utajiri wake amkumbuke muumba wake, ndio wajibu wa tajiri. Na maandiko yanasema tukamatieni wale mbweha wadogo wadogo, yani tabia ndogo ndogo, maneno mepesi mepesi yatakutenga na matajiri na utapata hukumu ya Mungu. Biblia inasema hivyo, kila mtu atii mamlaka iliyo kuu, aheshimu nguvu inayomzidi kila mtu.
Heshimu nguvu inayokuzidi. Walisema Waswahili, mwenye nguvu mpishe. Mwenye nguvu akisema usiseme. Wakati mwenye nguvu anasema wewe unasema, unaitafutia balaa. Biblia inasema, anasema Sulemani, kitabu cha Mhubiri na Misali za Sulemani, Mfalme Sulemani anasema wakati wote mkuu wako akinena kinyume na wewe, usifanye haraka kuondoka. Yaani usishindane na mkuu, ametoa maamuzi na wewe unatoa maamuzi. Anasema toka, sawa, natoka, sawa, natoka. Usifanye hivyo, Sulemani anasema. Biblia inafundisha hata namna ya kula chakula mbele ya wakuu. Unapokaa na watu wenye wale kuzidi, kwa sababu binadamu wote tuko sawa, kama binadamu tuko sawa. Tunalala wote, tunacheka wote, tunakula, tunakwenda choo wote, lakini kama watu hatuko sawa. Mungu alitofautisha kati ya mtu mmoja mpaka mwingine, alitofautisha kati ya mtu mmoja mpaka mwingine, akamtofautisha Muhindi na Mwafrika kwa mila na utamaduni, mzungu na Mwafrika, China na mzungu, Mwarabu na mzungu, akawatofautisha. Yako mambo yanafanana kama binadamu, lakini kuna mambo hatufanani. Kwa maisha yanataka nidhamu, yanataka adabu, ili uweze kupata mioyo ya matajiri wenye mamlaka, wenye vyeo, uweze kuwatawala wenye fedha, uweze kuwatawala wenye vyeo. Ukitaka kumtawala tajiri, maandiko yanasema nyenyekea. Unyenyekevu utakupa kutawala mioyo ya watajiri, matajiri na wenye mamlaka. Hayo. Kwa hiyo kila mtu atii mamlaka iliyo kuu. Kila mamlaka, kila mtu ambaye anakuzidi nguvu kwa mujibu wa taratibu, sheria, kanuni, mila na utamaduni, anakuzidi nguvu katika eneo fulani, mtii, atageuka kwa mtumishi wako. Maana kabla ya mtu hujaanguka, moyo utukuka. Ukitaka uinuliwe, shuka. Ukitaka ushushwe, jiinue, utashushwa. Kila mamlaka iliyopo imeamuliwa na Mungu. Ukimwona mtu amekuwa mkuu wa chuo cha usafirishaji, amekuwa mkuu wa chuo cha shaba na umeme, amepewa na Mungu. Haitokeagi tu hivi. Mheshimu, mnyenyekee, hata kama si mwajiri wako tu. Umehisi eneo lako ameingia mtu mwenye fedha kuliko wewe, mnyenyekee bila kuasiri utu wako, mnyenyekee bila kumkosea Mungu. Jiweke chini yake, utapata moyo wake, na siku hadi siku atakutumikia bila yeye kujua. Kivipi? Akisikia umelazwa Aga Khan, atakuja kukusalimia. Ah, namfahamu bwana. Huu ni mfano, na atafanya mengi makubwa kuliko hayo. Atakuja kukuona siku unaugua au umeuguliwa. Kuna maneno na tabia ambayo shetani ametulisha. Tumekula tabia na maneno ya kipepo ya kuambia wenye vyeo na wenye fedha, nini bana, tunapita duniani tu, hata wewe utakufa tu. Unamwambia mtu, unashindana naye, umekosa la kumtukana, umekosa kupata usawa na yeye, unaambia utakufa tu, ili angalau mshushe naye ajione yuko sawa na wewe tu.
Hizo ni ndimi za watu waliokata tamaa, ni lugha za kuzimu ambazo zinakupumbaza wewe. Usifanye bidii, usiongeze viwango vya kufikiri, ili siku moja nawe uwe tajiri, uwe na mamlaka. Nini? Hata matajiri wanakufa tu. Mheshimiwa, kufa ni maumbile. Kufa ni maumbile ambayo hayaepukiki. Lakini maskini ni kashfa. Ulofa ni kashfa. Ulofa ni ubwege, ni ufala. Ulofa ni laana. Ukiona ni lofa maskini kama mimi, natembea chini ya laana. Mungu alisema watu wote ambao nitawachukia, miongoni mwa mapigo nitakao nawapiga ni kuwafanya kuwa maskini tena katika nchi zao wenyewe. Torati 28. Narudia, ulofa una chembechembe ya ubwege na ufala. Ulofa. Ulofa ni harufu ya laana ya kuzimu, ni laana ya Mungu moja kwa moja. Ndio maana tunakesha tukiomba, tukivunja roho za umaskini, laana za umaskini. Nataka tuwe matajiri, tumiliki viwanda vya kusindika pamba, nyama, kupeleka falme za Kiarabu. Tumiliki usafirishaji, kwa tuwe na meli kubwa ukanda wa bahari. Tuwe na makampuni makubwa ya utalii yanayofanya vizuri kitaifa na kimataifa. Tuondokane na kongwa la utumwa, utumwa wa umaskini. Umaskini roho, umaskini hata ukimwambia tajiri nao utakufa tu, bado hutafana huyo mtu. Maana hata wewe maskini utakufa. Ingelikuwa mtu akipata fedha afa atakufa, sisi maafa tunabaki tunasema, wewe hivi mpata mali utakufa. Sasa bahati mbaya marofa wanakufa na matajiri wanakufa. Na kimsingi kwa Mkristo kufa si tatizo, kufa ni promotion. Mtume anasema kufa ni faida. Miongoni mwa faida za Mkristo ni kufa na kuishi. Anasema Kristo, yani kuishi ni kuwa na ama, kuwa na BMW, kuwa na nyumba kubwa ya kisasa London, Uingereza, kuwa na nyumba kubwa ya kisasa katikati ya mkoa wa Mwanza na Bukoba. Ndio maana ya Kristo. Kristo mwenyewe unamtambuka. Ndani ya Kristo kuna utajiri wa Baba Abraham, kuna utajiri ule. Mungu anasema nawapeleka nchi ya fedha inayofuka shaba, fedha na chuma, nchi ya shahiri, nchi ya mkomamanga. Kwa hiyo kifo ni promotion, ni Mungu amekupromote unapokufa. Heri wafu wafao katika Bwana, imeandikwa. Tatizo sio kufa, tatizo ni wewe, hali ulionayo ya kushindwa kusomesha watoto, ya kushindwa kuvaa vizuri, sio kufa. Sasa mnawaambia wenye fedha, utakufa tu, dunia inapita. Kuna watu duniani wanaishi na wengine wanadumu. Kuna wengine duniani mnadumu, kuna watu wanaishi, yani mnadumu tu kwamba unasubiri siku ambayo lini utaitwa kwenda mbele za haki, lakini kuna wengine wanaishi. Hayo maneno na kusii usiyatamke, yanakupumbaza mwenyewe, yanakupumbaza. Ndio maana hata ukiwa kiongozi wenzako wamekuamini, usiseme mimi nimekuwa pengine mkuu wa wilaya au mkurugenzi, cheo tu zamana kina. Ukisema hivyo hautafanya kazi kiutosholevu.
Ona wewe utakuwa mkuu wa wilaya milele, utawajibika. Ukisema hata kesho naweza nikafukuzwa, basi hivi au bwana hivi, hautafanya kazi kinagaubaga. Ukitaka ufanikiwe, ondoa jambo la kufa kwenye akili yako. Fikiri kama utaishi milele, kwa maana kifo ni siri ya Mungu. Na anasema Torati 9:9, yaliyo peupe ni yenu, ya siri ni ya Mungu. Msijadili mambo ya siri. Kifo ni siri, msijadili, usiwaze, maana kikwepeki, kipo na ni siri ya Mungu. Kuugua unaweza kukwepa, umaskini unaweza kukwepa, kupata mme bwege unaweza kukwepa, kupata mwanamke mpumbavu unaweza kukwepa. Unalaumiwa kwa mambo ambayo unaweza kuyakwepa, umeshindwa kuyakwepa, utalaumiwa. Kwa hiyo usije ukasubutu kusema hata ukiwa na gari, ukiwa na nyumba, kama makana utakufa. Haya maneno ni ya watu waliokata tamaa, ni maneno ya kifara, ni maneno ya kibwege, yanakupumbaza mwenyewe, ushindwe kuwapandia walio juu. Na ndio siku mkilala nyinyi mnaacha madeni ya jeneza. Mpaka kuchoka jeneza ilibidi wachangishe wakope na kukopa. Siku mkifa mnaacha madeni mpaka ya majeneza, watoto wanahangaika njaa. Nasema tena, tuondoe maneno hayo, kuambia wenye mali utakufa, kuambia wenye mali utashuka tu. Huwezi kuwa maarufu daima. Mtu yote akishakuwa maarufu ni heshima atakufa nayo. Hiyo ndio kama ukijua. Ni kuna watu nawafahamu wacheza mpira hapa zamani, kina Zamoyoni Mogella. Zamoyoni Mogella utasemaje? Bado jina yake kubwa mheshimiwa. Sio Zamoyoni yule ambaye alikuwa vile kabla hajaenda Simba. Kibadain. Tunasema kuhusu Kibadain. Sio Kibadain yule kabla hajajiunga na Simba. Bado jina yake lina nguvu. Ukisikia Kibadain unastuka. Juma Mensa Ponda Mali. Sio Mensa yule kabla hajaingia, hajacheza Zanzibar, alikuwa Pan Africa, baadaye alikuwa na Yanga. Sio yule. Na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Msiwaze mtu akishakuwa maarufu hatarudi kule kama ana akili. Umaarufu utapotea, lakini atabaki na heshima yake. Atabaki na heshima yake. Atabaki na heshima yake. Atabaki na nyumba 2, 3, 5, 6, 7. Atabaki na mashamba. Ile ule maarufu huo unapungua, kama maji yanachemka, baadaye yanapoa, lakini bado yanakuwa yana moto zaidi yaliyopoa. Sasa ukianza kuwaza ujinga kama huo, kwamba sijui hata wewe kwa maarufu daima, wewe ni ujinga. Watu maarufu wote wanabaki na heshima yao. Tuna rais George Bush wa Marekani, sio rais leo, lakini ana heshima yake. Tuna Uhuru Kenyatta, sio rais, lakini ana heshima yake. Tuna Thabo Mbeki wa Afrika Kusini, sio rais, lakini ana heshima yake. Ameacha heshima katika mioyo ya watu. Hayo maneno ya uchulo msiwatamkie watu. Ukitaka upate mioyo ya viongozi wenye mamlaka wanaokuzidi fedha, wanyenyekee, utapata mioyo yao na wataanza kukutumikia. Soma Biblia vizuri, vitabu vya Selemani, hekima ya mfalme Selemani, soma. Kabla ya heshima kwanza wanyenyekee, wanyenyekee wanaokuzidi. Sasa kwa hela ni yake, kwa mimi nakula kwake. Haya ni maneno yatakutenga na baraka zako, yanakutenga na baraka zako, yanakufungia milango.
Biblia inasema anayestahili heshima, heshima. Nimeweza kusema hakuna mamlaka isiyotokana na Mungu. Hivyo mwenye mamlaka hushindana hivyo asiyeshika maagizo mwenye mamlaka unashindana na Mungu, utaipatia hukumu. Kwa maana watawalao hawatiishi watu kwa sababu ya matendo mema. Yaani ukimlaani aliyebarikiwa unalaaniwa. Ukimlaani mwenye gari nzuri, mwenye nyumba nzuri, sababu za wivu tu, wivu tu, utalaaniwa. Msiseme maneno ya kijinga kwamba utakufa. Kufa ni maumbile, lakini kwa Mkristo kufa ni faida. Ukiona mtu amekufa, heri, amebarikiwa, kafa katika Bwana. Kifo ni promotion. Kifo si tatizo. Tatizo ni umaskini ulionao. Unaumwa umbu, unaumwa umbu hapo usiku kucha, hiyo ndio tatizo. Una ada za watoto shuleni, hiyo ndio tatizo. Ni mwanamke una miaka 50 hujaolewa, hilo ndio tatizo. Au mwanaume una miaka 50 haujaoa, hilo ndio tatizo. Hujaoa mpaka leo, ndio tatizo. Ulifanya kazi ya RTC, ukafanya kazi ya NMC, hata kibanda huna, hilo ndio tatizo. Sio kufa wewe. Kufa ni promotion. Kufa ni kama uzee. Mimi miaka 20 nilikuwa kijana, sasa hivi nimezeeka. Mungu amenipromote. Maana 90% ya watu wa umri wangu mimi ambao nilicheza nao mchezo hawapo. Kina Kasim Mandala yule hayupo Kasim. Kina Saidi wale hawapo ndugu zangu wale. Kina Frenki wote wamekufa. Kina Doto wote wamekufa. Rafiki zangu wengi 80% wa umri wangu mimi hawapo. Hawakumaliza ujana. Mimi nimepata uzee maana Mungu ameniamini, amenipromote. Nimekuwa mzee sasa, nilipita utoto nikaja kijana, nimekuwa mzee. Promotion. Na uzee ni dawa. Kwa nimeanza kuwa dawa sasa. Ya kale dhahabu. Na ujana na maji ya moto yanapoa wakati wote. Lakini uzee dawa. Maana Mungu amekupromote wewe mtu, wewe mzee ndio furahia wewe. Kwa maana yale ambayo vijana wanayaona wakiwa wamesimama, mzee anayaona akiwa amekaa. Narudia. Yale ambayo vijana mnayaona mkiwa mmesimama, mimi nayaona nikiwa nimekaa. Maana inategemeana nilipanda nini siku za ujana wangu. Kama katika ujana wangu sikuwa muhuni, basi. Maana nasema hata wahuni wanazeeka, okay. Sasa huyu hakuwa muhuni na amezeeka. Yale ambayo mzee anayaona akiwa amekaa, nyinyi vijana mnayaona mkiwa mmesimama. Ni kweli vijana mna mbio sana. Tena nyingi mnajua kimbia, mna nguvu nyingi sana kwenye mbio. Lakini tatizo hamjui njia. Hamjui njia. Ufagio mpya unafagia vizuri kweli kweli, si mpya. Ufagio mpya unafagia vizuri sana. Lakini ule wakale ule ambao umechoka unajua kona zote za hiyo nyumba. Wa mpya unafagia lakini haujui kona zote. Ule wa zamani ule ambao ufagii vizuri umechoka unajua kona zote. Hayo mawili msiyaseme. Ndio maana maandiko yanasema kichwa chenye mvi kiheshimiwe, na hasa kikionekana kimepita katika njia nzuri, njia bora. Mtu amekuwa mzee lakini ameacha alama za ujana wake. Katika kilimo alifanya vizuri akiwa kijana. Katika viwanda alifanya vizuri akiwa kijana. Katika mambo ya sheria alifanya vizuri. Katika mambo ya imani, kama alikuwa mhubiri wa Injili, alikuwa mchungaji, alikuwa askofu, alifanya vizuri. Alikuwa mwimbaji wa muziki wa Injili, alifanya vizuri. Anasema mtu kama huyo akiwa katika uzee wake, kichwa chenye mvi kiheshimiwe. Kwa hiyo nilikuwa ninasema hayo, ukitaka utawale mioyo ya matajiri, upate mioyo ya matajiri wenye vyeo na wenye mamlaka, wanyenyekee bila kumkosea Mungu. Wasikilize bila kupoteza sauti ya moyo wako. Wasikilize matajiri wenye mamlaka bila kupoteza sauti ya moyo wako.
Mbele yao kuwa mpole, lakini usiwe mjinga. Watakupa mkono wa shirika, watakupa mkono wa shirika, watakukaribisha kwenye anga zao, watakukaribisha kwenye ufalme wao. Akija mtu mwenye hela, simama kiti, msimamie, karibu bwana, tia mwite boss, mwite mheshimiwa, hata kama unamzidi umri, mbia karibu bwana, karibu bwana mkubwa. Mwacha aseme asante mzee, asante mzee, kaa katu katu, aseme yeye katu, aseme yeye, kwa sababu ya Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Niwatakie kila la heri. Mungu akubariki. Yashike sana niliyosema hayo, yatakusaidia. Ndivyo alifanya Joshua kwa Musa, ndivyo alifanya Elisha kwa Elia, ndivyo alifanya Timotheo kwa Paulo, na kadhalika na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Asante sana.